Uniende iko live, nataka unirekodie live sawa.
Lazima siku moja utafikisha ile miaka tunaelekea, na ikifika sikamekatika.
Hiyo account ndio eh? Kwa nini YouTube unaweza enda live hiyo account ya YouTube
So what happens after that? What happens? And this is a harsh reality.
Kamera yake mbaya.
iko sawa tu.
But every time I'm also sharing on it, I love encouraging people by saying it is never too late. You just need to get started. The PFM tip that I desire that you carry home is that please note, active income is your fuel. Hiyo ndio mafuta kwa gari yako, active income. Hiyo mshahara ni mafuta.
Mwenzangu,
Let it fuel you.
Nataka hiyo link.
How?
unaweza tusaidia account tuingie na nini?
Use it to cover 80% of your needs and to build an
Unaweza tusaidia account?
Hiyo account unataka kuingia nayo si ni account yangu.
emergency fund. Use 20% to buy passive income.
Ni account yako? Utatusaidia, si ndio?
Sawa, leta ni nini
Na tutaona passive ni nini?
before to share.
This is the ultimate goal.
Sawa, leta hiyo simu kwanza login.
You can start by creating passive income by 5% of your active. You can even start at 1%. But what we need to know is that it must be deliberate, there must be discipline, there must be consistency. Allow me to repeat that. You can even start with 1% with an objective of going to 20%. But you will get to the 20% if you are consistent, if you are deliberate, if you are disciplined. And passive income is money for assets. The other one was money for time. You get money because you spend time. This one you get money from assets. And this one you build it from active income. If you may move to the next slide, because I really want us to understand passive income.
Facebook ama?
Passive income is where you take your active income so that the money can start working for you.
Ni nini YouTube.
So it could be an investment. It could be putting money in an MMF, money market fund. It could be through buying of shares. But deliberately, people, we must start building passive income. It is the deal breaker. If we are going to make wealth, it is because we stop dependency on the salary, but instead use our salary to build passive. Inaeleweka kama hii kizungu ni ngumu? Ina sink sana. Inaweza fanyika. Imagine hata 500 ujenga hii kitu. Imagine hata so 5, deliberately, consistently, with discipline. Unaiweka na unaisahau. Na hauiweki mahali utaenda kuchungulia kesho. You know we have a problem. Unajua kuna watu husema kitu moja ndio italala kwa hii nyumba, ni mimi ama ni pesa? Sasa hi. Wewe na pesa, maybe I should have asked that. Wewe na pesa mnaweza lala pamoja? Ama kuna ingine inawasha mwingine? You know when mobile phones started, I have a very good friend who works with Equity. And the very old days of mobile phones, wakati alipata, she bought some credit. You remember wakati credit ilikuwa ya 250. So Lois akanunua credit, akapiga, akapiga, akapiga. She was calling everyone. I'm like, "Hey, Lois ni nini?" Akasema ni mimi nitalala ama hii pesa kwa simu, lakini hatulali pamoja. We have very many Loises in very many ways. Kuna mtu hata akipata 10,000, 10, ingie tu kwa mfuko itakusumbua. Inasumbua. Nikiongelesha wamama kwa soko, anawaambia inaitana kijiji mzima. Kijiji inajua. Haki ya Mungu, na hiyo pesa amepata kutoka Tala kama mkopo. Lakini inasumbua, inasumbua. Mpaka kutembea inabadilika, kuvaa inabadilika. Kijiji yote inajua huko kuko na kuku na chapati, si kupenda kwake, ni pesa. And if you think it's a lie, it's always a very sad story when we remember Wanjiru the marathoner. Because what killed him? What killed him?
Speaking about such a powerful tool that is an extreme from both ends. Inaweza kukuua ama uitengeneze ikutumikie. Ni sawa sawa. Passive income scales beyond time. That is the beauty. If there is anything I am keen on, and since I started my PFM journey, is return.